Hasa tunapozungumzia kwenda kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda ni lazima tutengeneze vijana walio na ujuzi unaostahili. Na mojawapo ya njia ya kujenga ujuzi wa vijana wetu ambao unahitajika kwenye viwanda ni kuweka mashirikiano na viwanda. Kwa hiyo mashirikiano yetu na Sika yatatupa fursa ya walimu wetu pamoja na wanafunzi wetu kufika na kujua teknolojia inayotumika katika kile kiwanda cha Sika ambacho kinahusika sana na mambo ya kutengeneza bidhaa za ujenzi, na vijana wetu watapata fursa ya kujifunza pia matumizi ya hizo bidhaa zinazozalishwa kwa vitendo, kwa sababu mafunzo ya VETA kwa sehemu kubwa ni ya kazi za mikono pamoja na nadharia, lakini pia kazi za mikono. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya vijana wetu kupata nafasi ya kwenda kule, lakini vile vile wataalamu ambao wana ujuzi wa kutosha ambao wamebobea kwenye maeneo yao watakuwa wanafika kwenye chuo chetu cha Dar es Salaam na kuweza kutufundisha pamoja na walimu wetu. Kwa hiyo kwa njia hiyo tutakuwa tunajenga na kuimarisha ujuzi wa vijana wetu pamoja na walimu wao.
This is Alfonso Paradinas. I'm the Managing Director of Sika in Tanzania. Sika is a construction chemicals manufacturer. We are originally from Switzerland. We've been at Tanzania for now 2.5 years, and we just signed a memorandum of understanding with VETA. Our intention is obviously to help VETA develop new training for students. We have very different technologies that go into the construction sector. So we want to collaborate with them by organizing visits to our factories, teaching our students on the technologies that we're bringing into the country, and also, look, we are very interested in having the opportunity to invest, maybe sponsoring new centers or anyway, like we are here to stay. We believe in the education of development of Tanzania, because we think it's the best way that Tanzania will succeed and will dramatically increase their GDP and will bring the future leaders of the country, so that Tanzania becomes a middle-income country very soon.
Twende pamoja.